Madokta wanaona kwa wakati? Dawa mnapata? Mnapata eh?
Tunajua uko busy sana, lakini kwa kutambua umuhimu wa kuja kuwaona watumishi wa Mji Mwema, hiyo kwetu ni faraja kubwa na ni fursa. Kwa hivyo naomba watumishi mtumie fursa hii vizuri.
Wananchi ambao mimi nawaongoza wananipa mrejesho mzuri kuhusiana na huduma ambazo wanazipata hapa. Kwa hiyo nikasema nije nisikilize mambo mazuri na changamoto.
Wagonjwa waliopima maabara kuanzia mwezi Machi mpaka mwezi Agasti, tunapata jumla ya wagonjwa 12,489. Changamoto ambazo zinakabili kitengo cha bima ya afya katika kituo cha afya cha Mjimwema. Namba moja ni kuwepo kwa mipaka ya uandikaji wa dawa katika ngazi ya kituo cha afya licha ya kituo hicho kuhudumia kama hospitali ya wilaya. Namba mbili ni ukosefu wa chumba pekee cha kutibu wagonjwa wa bima, hali inayoleta msongamano wa foleni na wakati mwingine kupeleka wagonjwa hao kuhama kituo cha tiba kwenda sehemu nyingine. Lakini pia Mheshimiwa Mbunge, kuna baadhi ya wagonjwa ambao wakiona foleni imekuwa kubwa wanaacha fomu wanaenda kutibiwa sehemu nyingine. Mapendekezo ya namna ya kukabiliana na changamoto ni kama ifuatavyo: kuangalia kwa umakini utendaji kazi katika kituo cha afya Mjimwema, ikiwezekana kupandishwa kuwa hospitali ya wilaya ili kupunguza mipaka ya uandikaji dawa na kuweza kuondoa usumbufu kwa wagonjwa ambao tunahudumia wengi kutoka katika halmashauri nyingine vile vile.
Pamoja na changamoto zote, nimeona kupandisha hadhi, nikasema ngoja mseme kama mnavyofikiria nyie, lakini kutokana kuipandisha kituo cha afya kuwa hospitali haiwezekani. Mimi kama mganga mkuu nasema haiwezekani, kwanza kwa sababu ya eneo, na sasa hivi TAMISEMI, Wizara ya TAMISEMI inatuambia tuviboreshe ama tujenge hospitali.
Kwa muda mrefu kituo hiki kimekuwa kikifanya kazi kama hospitali ya wilaya, lakini mgao wake ni kama kituo cha afya. Hiyo imekifanya kituo kiwe kwenye shinikizo la mahitaji ya huduma hii ya afya kwa wananchi. Takwimu ambazo mmenipa zinaonyesha wazi kwamba mzigo mliokuwa nao ni mkubwa sana. Mara mwisho nilipokuja nilimvuta mkono hapa naibu waziri wa Wizara ya Afya Dr. Ndungulile, nilikuja naye nikakagua, na kila siku namkumbusha mahitaji ya kituo hiki na yeye anayafanyia kazi. Inabidi tuiangalie vizuri hoja ya kupandisha hadhi kwa hospitali ya wilaya. Kwa eneo tulilokuwa nalo ni dogo, hatuwezi kuongeza eneo, tumeshabanwa pande zote. Tunachoweza kukifanya ni kukifanya kiwe kituo cha afya kizuri zaidi. Nilipofika tulikwenda kukagua wodi ya watoto, kwa sababu najua hakuna wodi ya watoto, najua hakuna wodi ya wanaume. Mkakati wetu ni kuhakikisha kwamba tunapata wodi ya watoto na wodi ya wanaume. Lakini pamoja na kwamba hatuwezi kuwa hospitali ya wilaya kutokana na kubanwa na eneo, bado tunaweza tukapata mahitaji kama hospitali ya wilaya, sababu ndani ya manispaa hii hakuna hospitali ya wilaya. Kwa hiyo mgao wetu wa hospitali ya wilaya maana tunapunjwa. Ni jukumu langu mimi sasa kama mbunge kuhakikisha kwamba tunaenda kugombana ili tupate hadhi ya mgao kama hospitali ya wilaya. Njia nyingine ya kuisaidia kituo cha afya Mjimwema ni kuwa na vituo vya afya vya kutosha ndani ya manispaa. Nilipambana, kituo cha afya cha Ruvuma kimefikia hatua za mwisho. Ndani ya miezi miwili mitatu inaweza kikaanza, lakini bado tunahitaji hospitali ya wilaya. Unajua ile hospitali inaitwa ya mkoa, ile ilikuwa ya wilaya. Sijui kawaje tukaona lile jina limebadilishwa imekuwa ya mkoa. Nimeongea na waziri wa afya, kuna eneo la hospitali ya mkoa lilitengwa Mwenge Mshindo, ekari 200. Nimewakumbusha kwamba kuna eneo lao kule, walichukue walijenge ili watuachie ile iwe hospitali yetu ya wilaya. Muda wowote wanaweza wakaja watu Wizara ya Ardhi, usole Wizara ya Afya, kwenda kuliona lile eneo, uanze utaratibu wa kulitoa.
Tukifanikiwa hiyo kutakuwa kuna faida sana, kwa sababu itajengwa ya kisasa kubwa nzuri. Na mkakati wa kuiboresha Mjimwema, tupate ambulance. Tumeshaomba ambulance, ndio tuko kwenye huo mchakato huo utaratibu, ili kuweza kupata ambulance mbili. Tumeomba ambulance mbili, moja ya Mjimwema, moja ya Ruvuma.